Ehe, tuambie Bwana Yesu apewe sifa na wasalimu katika jina la Yesu Kristo. Karibu.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na wasalimu kwa jina la Yesu Kristo.
Amina. Karibu, tuambie jina lako, naitwa nani, umetokea wapi?
Kwa jina naitwa Gaudensia Daudi Ibuga, nimetokea Ngerera.
Ametokea Ngerera. Karibu, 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 karibu. Tueleze Mungu amekutendea nini au ulikuwa na shida gani? Karibu.
Mimi nilikuwa na ugonjwa, nilianza mwezi wa 12 kuumwa. Nikiwa nikienda kanisani, nilikuwa nasali kanisa la Roma.
Ndio.
Wakati nikiwa hapo, nilikuwa nasikia kama kizunguzungu, natoka nje.
Ndio. Sawa.
Basi ikaenda hivyo, ikafika mwezi wa 4.
Ndio.
Siku moja saa 3 nikaanza kuharisha, yani ilipofika saa 10 nikawa nimezidiwa kabisa.
Ndio. Ndio.
Basi nikasubiri, ikafika saa 12 nikaenda pale zahanati, nikafika pale wakanipima malaria wakasema sina, alafu wakaniongeza maji chupa 2.
Ndio.
Nikarudi nyumbani. Ilipopita wiki moja nikaanza tena kuumwa kichwa, nikaenda pale maabara pale center. Nikafika pale wakanipima wakasema nina malaria pamoja na UTI, wakanipa dawa.
Ndio.
Nikaenda kutumia, nikamaliza dozi, sikuona kama nimepona. Nikarudi tena hapo.
Ndio.
Nikaenda kuandikiwa sindano, nikachoma sindano 5, lakini sikuona kama nimepona. Bado nikaendelea kuumwa kichwa kinauma, kizunguzungu, moyo unakimbia sana, yanaenda mbio.
Mapigo ya moyo yanaenda mbio.
Basi mtoto wangu yuko Dodoma akaniambia, njoo mama nikupeleke hospitali kubwa ya Benjamin.
Ndio. Sawa.
Nikawa sina hata nguvu, nikamwomba mtoto wangu wa kike, nikamwomba mume wake anisindikiza, akakubali, tukaenda.
Ndio.
Ilikuwa siku ya Jumamosi, tukafika huko Jumamosi.
Ndio.
Tukafika hapo, kuna kijana pale Benjamin, ni mjukuu wetu, ni daktari bingwa, akampikia mtoto wangu akasema kwamba leo bibi asija kwa sababu mabingwa wote watakuwa nani kwenye weekend, avumilie tu aje Jumatatu.
Sawa.
Basi nikakaa hapo na maumivu yangu.
Sawa.
Ilipofika Jumatatu tukaondoka na mtoto wangu akanipeleka pale hospitali Benjamin.
Ndio.
Kafika huyo kijana akatupokea vizuri, akanipeleka kwa madaktari kweli bingwa, akanipima mavipimo mengi.
Ndio.
Kipimo cha mwisho akapima kile kipimo cha kuvishwa mwili mzima.
Ndio.
Wakasema hiki kipimo kinatoka kesho yake, ilikuwa Jumatatu, kinatoka saa 5 siku ya Jumanne.
Ndio.
Tukarudi nyumbani, nikafika nyumbani tukalala, kesho yake asubuhi tukaenda tena hospitali.
Na maumivu bado unayo?
Bado ninayo. Nikafika hapo, nilipotoka daktari akaingia saa 5 hiyo, nikaenda kwa daktari akaniambia, yani vipimo vyote vimetoka vizuri, ila kipimo kile cha mwili mzima nikaambiwa nina tatizo hapa shingoni, yaani mishipa ya shingo imeachana kidogo.
Ndio. Ndio. Sawa sawa. Sawa.
Wakasema hatuna dawa ya kuponyesha, ila tuna dawa ya kusaidia tu kutoa nini maumivu, kutuliza maumivu, kwa sababu wewe umri wako umeshaenda.
Kutuliza maumivu. Ndio.
Lakini nikajiangalia mimi na miaka 64 tu, sema umri wangu umeenda kweli.
Ndio.
Basi sikukataa, nikachukua hizo dawa, nikarudi kwa mtoto wangu, nipewa dawa za mwezi mmoja, nikaja kutumia.
Ndio. Ndio.
Basi nikarudi tena nyumbani, bado natumia hizo dawa, lakini hali yangu ikazidi kuwa mbaya, yani kizunguzungu, kuona nikiwa nimekaa, nikisimama, yani mpaka nishike hivi uso ndio nianze kutembea.
Ndio. Ndio. Pole pole pole.
Basi nikawa na hali hiyo.
Ndio.
Siku moja yani nikajisikia mwili wangu hauna amani kabisa. Nikaenda tena kwa waganga, nimefikisha waganga mpaka watatu.
Unaenda kwa waganga.
Halafu nikawa siendi haja. Haja yangu unakula chakula tena unakula, lakini mpaka wiki huwezi kwenda haja. Hata ukienda unaenda kutoa kahaja kadogo kabisa.
Inatoka haja ndogo.
Kuna mganga mmoja akanipa dawa za kuharisha, sikuharisha tu. Basi huyo nikaachana naye, nikaenda tena kwa mwingine.
Ndio.
Nikaenda hapo akaniambia nilikuwa Nimesuka nywele, akaniambia ninyoe nywele nipate dawa za kupaka kichwani. Nikanyoa upaa, nikaanza kutumia hizo dawa.
Ndio.
Nilizotumia hizo dawa sikupata unafuu.
Haukupata unafuu.
Nilipata unafuu. Nikaenda tena kwa mganga mwingine, nikabadilisha, nikafikisha mganga wa tatu.
Ukabadilisha mganga tena. Ndio.
Akaja nyumbani akasema nawekea dawa nyumbani hapa zindiko sijui Marupago. Halafu akadai tumpe dunia. Mume wangu nikamwambia, akasema basi mke wangu kwa vile unaumwa chukua tu, siwezi nikakukataza. Tukampa la mpunga
Gunia la mahindi la mpunga. Kabla taratibu, kabla hajapona gunia liende. Ehe, sawa. Naye akafanya.
Basi akafanya dawa, nikamwambia siendi haja, akanipa dawa ya kuharisha. Sikuharisha, nilitapika majitu kama yani ya njano, alafu nikaenda haja ndogo tu mara tatu, sio kubwa, ni ndogo.
Haukuharisha. Ndio. Ni ndogo.
Basi nikakaa hivyo, bado maumivu yananisumbua. Siku moja nikaamka asubuhi kabisa, nikasema ngoja niende hospitali tena, maana nikawa naona mkono wangu huu damu kama zinanishia, nikifanya hivi sioni damu, nikifanya hivi kidole hivi linakaa hapo nani shimo, hata maji unaweza ukawekapo kwa dakika hata tano.
Ah, okay. Sawa sawa.
Nikasema labda nimemaliza damu, nikaondoka nikaenda hospitali waja. Na moyo unakimbia sana. Nikafika hapo nikaanzia kwenye kipimo cha moyo.
Ndio.
Huyo daktari akasemaje, moyo wangu uko vizuri.
Moyo uko vizuri.
Nikamwambia mama, naomba unirudie, mbona moyo wangu unaenda sana.
Wewe unaona moyo unakusumbua, daktari anaona moyo uko sawa.
Akanipima tena mara ya pili, akasema mama, hamna, wewe moyo uko mzuri tu. Nikaenda kwa daktari, akaenda kunichukua vipimo viwili, akaniandikia damu pamoja na haja kubwa.
Ndio.
Majibu yakatoka. Nilipoenda kupata majibu, naambiwa nimepunguza damu.
Ndio.
Damu sina, lakini hawakuniongeza damu, wakanipa vidonge. Ilikuwa ni siku ya Jumamosi.
Ndio.
Nikaja nyumbani Jumapili, yani hiyo siku nikaanza kumeza hizo dawa, lakini sioni mafanikio yoyote, bado damu naiona haimo. Nikakaa Jumatatu usiku sikulala, yani moyo unaenda mbio mpaka ikafika saa 7, yani moyo unakimbia, hata usingizi nimekosa.
Ndio. Mapigo ya moyo yanaenda kasi. Pole.
Nikawa nikalala kidogo. Nilipolala kidogo, nikaamka saa 10, nimeota njozi, nimewekwa katikati ya shimo.
Ndio. Ndio.
Shimo hilo liko, mimi niko pembeni, kuna watu wamezunguka wanalia, wanalia hao watu.
Ndio. Wanalia.
Mimi naona wanalia, lakini sina mdomo wa kuambia kwamba mnalizwa nini. Mimi niko hapa, mbona niko mzima, nimeshindwa kuongea.
Ndio. Ndio.
Basi nikatoka hapo nikakurupuka, sikumwambia hata mume wangu, nikampigia mtoto wangu anayeitwa Yesu, nikamwambia Yesu, naomba unipeleke hospitali.
Ndio.
Akasema mama, mimi naenda kazi. Nikamwambia rudi, maana kidole nikifanya hivi bado kinaenda tu.
Rudi. Ndio.
Akarudi kijana, nikamwambia pita hapo center ukate tiketi, mimi nitakuja.
Ndio.
Nilikuwa sina hata hela, nilikuwa na hela kwenye simu.
Ndio.
Nikamwambia mume wangu, mimi naondoka naenda hospitalini, sijisikii vizuri. Akasema haya. Nikaenda nikafika pale Magogo, nilikuwa na kijana wangu.
Ndio. Ndio.
Nikafika pale nikapimwa vipimo tena viwili, nikaambiwa damu nimepunguza.
Ndio.
Nikajiuliza, mbona nimepewa dawa, mbona bado napunguza tu damu? Imefika 9%, lakini kwa mtu wa daktari anasema mtu lazima afikishe 12%.
Haiongezeki. Sawa sawa.
Nikawa nimerudi, nikapita hapo kwa mwanangu, akaanza kuniambia mama, sikuwapigia hata watoto wangu, hata mume wangu sikumwambia.
Ndio.
Nilipotoka hospitali ndio nikaanza kuwapigia, nawaambia 1 2 3, mimi nimeota hivi na hivi.
Ndio.
Wakawa wananiambia mama, nenda ukaombee, hiyo ni hatari.
Nenda ukaombewe.
Hiyo itakuwa ni hatari mama, kumaliza damu sio vizuri, unapimwa kila mara unamaliza damu, unaenda wapi? Na njozi hiyo sio nzuri.
Ndio.
Basi nikawa nimekaa, nikamwambia mwanangu aliyekuwa ananipeleka, nikamwambia sasa, hiyo siku ilikuwa kama jioni saa 11, na yeye ndio nikamwambia, akasema mama, okoka, yaani hiyo njozi ni mbaya mno.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sikumwambia hata mume wangu, nikaenda nyumbani.
Ndio.
Siku hiyo hiyo nilipomwambia, nikamwambia mimi nataka sasa hivi unipeleke kwa mchungaji.
Nipeleke kwa mchungaji sasa hivi.
Sasa hivi nataka. Akasema ngoja tukupe namba, tumpigie simu yako inasalia. Nikasema ndio.
Ndio.
Akaweka namba, tukawa tunapigia namba ya mchungaji inaita tu.
Ndio.
Akasema kwamba labda yuko kwenye maombi, mama yangu nenda tu nyumbani kwa siku ya Jumanne, mimi nitakuombea, utakuja Alhamisi aje akuombee, naona uko kwenye maombi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Nikaenda nyumbani, nikafika nyumbani ndio mume wangu nikamwambia hiyo njozi niliyoota.
Ndio. Ndio.
Nilipomwambia na yeye akasema hiyo njozi sio nzuri.
Njozi sio nzuri.
Nikamwambia mimi nimeamua kwa ugonjwa wangu nimesumbuka muda mrefu, nataka niende nikaombewe.
Nataka niende nikaombewe.
Mume wangu akasema wewe nenda, siwezi mimi nikakuzuia kwa sababu unaumwa na njozi zinakuja tu.
Ndio.
Nikasema asante.
Ndio.
Yaani siku ya Alhamisi nikawa naiona kama ni wiki. Nilipofika hiyo siku, niliamka kwangu saa 5, nikapita kwa kijana wangu, tukala hapo chakula cha mchana, nikaja humu kanisani.
Ndio. Ndio. Ndio.
Nikaombewa na mchungaji. Yaani siku hiyo nilikuwa silali. Ila hiyo siku nilienda kulala usingizi.
Ndio. Pigie Yesu makofi.
Magonjwa Baba yanakusumbua,
Amen, amen. Ina maana zile siku zingine kwa sababu ya tatizo la moyo usingizi ilikuwa ni shida kuupata.
Yaani
Lakini baada ya kufanyiwa maombi ile siku kaenda ukalala vizuri.
nikalala vizuri, yani moyo haukukimbia wala sikufanya kitu chochote, nikalala vizuri.
Amen. Mimi nikatize, tunajua kuna mengi ya kuzungumza. Sasa hebu tuambie kwa sasa mwili wako unauonaje?
Kwa sasa mwili wangu naona unaendelea vizuri, nilikuwa mwembamba, kila mtu sasa niambia nimekuwa mnene. Kwa kweli Yesu ni mwema.
pengine ni magonjwa Baba yanakusumbua, pengine masimango ya kusononesha, pengine umasikini Baba umekutoa jasho, pengine ni wachawi wa kusumbua, pengine ni magonjwa mama yanakusumbua, pengine masimango ya kusononesha, pengine umasikini mama umekutoa jasho, pengine ni wachawi wa kusumbua. Huyo ni ibilisi baba ameinua vita, adui shetani huyo anakupiga vita.
Amen, amen. Najua mama anaseremka. Sasa mama, nikuulize,
Niulize,
utamwacha Yesu tena?
yaani kwa sasa simwachi Yesu mpaka siku yangu ya kufa.
Amen. Pigie Yesu makofi.
Pengine ni magonjwa baba yanakusumbua.
Amen, amen. Mimi nadhani tukomee pale na wengine waongee. Ubarikiwe sana. Waombee na wanao wote waokoke. Amina. Nende kakae mama. Karibu mama.